Uislamu ulishachakuchuliwa. Ni dini tu ambayo nayo ni kama na wenyewe wanatafuta sasa, na wenyewe walepo, na wenyewe wawe ndio wenyewe, na wenyewe wawe na wenyewe. Wakati asili dini ya Mtume Muhammad hushawishi watu kwa ubabe, kwa matusi. Makafiri, si nini matusi? Mtu akilalamika tu ninatekwa na uawa, sema na bado hiyo ndio amani. Sio Uislamu. Hakuna usoma jina Hamisi, Hadija, Asha, Juma. Unaona, huo sio Uislamu. Uislamu ambao mko na vikaptura kucheza barabarani, kwenye mpira, kwenye muziki. Hamna Uislamu sasa hivi. Hamna. Wanaweza kushtuka hapa. Kama wangekuwa wanalinda Uislamu, wangekuwa wanachukua hatua juu ya mtu anayeanza kuvaa uchi. Ashito, lakini unakuta anacheza muziki, anacheza muziki, amekufa, anazikwa Kiislamu. Alikuwa Muislamu. Hakuna. Hizi dini sasa hivi zimegeuka ni za njaa tu. Ni njaa tu, ni za kutafutia ulaji wa kimamlaka, ulaji wa binafsi, ulaji wa kidini. Ukisema una form dini kabisa itakayoivusha dunia, inaivusha dunia. Unamegua megua dini zote kwenye hii, unachukua kakipande kadogo, hii kadogo, hii kidogo, hii kidogo, kinaundwa kitu kipya kabisa. Kama Bwana alivyosema, nitafanya jambo jipya ambalo hamtalielewa hata mkisimuliwa sana, lakini mtajikuta tu haumwi. Utajikuta tu kama huna mashaka, huna maumivu, huna kilio, huna huzuni. Ni nchi mpya imefanywa. Na kwa taarifa yako, hivi hivi nilivyo, na kuna baadhi ya watu wananijua hivi hivi nilivyo, na minguo hivi nilivyo fariki. Mimi kuna kitu naona yani, na nikiishi naishi kwa ajili ya hicho. Mimi kuna kitu nakiona. Mimi naiona mbingu mpya, mimi naiona nchi mpya, naiona dunia nyingine, naiona dunia nyingine, Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni, ambayo hakutakuwa na kugua, havitakuwemo vilio, hakutakuweko maombolezo. Atakayewahi kufa mdogo atakufa na miaka 100. Hapa tunapewa majina ya kila aina hapa. Kwa sababu uharibifu ulishatangulia kina Kibwetere, walichoma watu wote ndani ya nyumba. Wakatangulia kina Mackenzie, wakafungisha watu mpaka wakafa. Kwa hiyo kila unayejaribu kuleta wazo kwa mimi naona Yerusalemu mpya ikishuka toka hapa, hamna vilio. Ile wazo inasukuma moja kwa moja Kibwetere huyo, Wasabato Masalia hawa, Mackenzie huyo. Naendelea na haya mambo nikiwa na maumivu makali sana. Nina maumivu makali ya mambo mengi. Kwa katusi kidogo kidogo kanachokonoa mambo mengi sana. Kananipa uhalali wote mimi nikukimbie, ila sikimbii. Tutaijadili akili ya ziada. Tutamjadili mtu kuwaza zaidi ya nchi inavyowaza, na kuiambia, kuionyesha nchi, kuiambia dunia, kuambia maaskofu, mimi nawaza hivi na najua nawaza tofauti kuliko nyie. Sio tu nawaza tofauti kuliko nyie, nawaza vizuri kuliko nyie. Sio nawaza vizuri kuliko nyie, nataka wazo hili liendeshe maisha yetu. Mimi hata usiniweke mimi niwe msemaji si kwenye nchi. Mungu aruhusu hata niwe na kanisa ambalo lina uhuru wa kufanya shughuli zake za kuhamasisha mema, kupinga mabaya. Naweza kuonyesha mfano dunia nzima ikataka nchi ziwe hivi. Kwa sababu Kristo sio huu, Ukristo sio huu. Ni vigumu sana kumwona Mkristo. Ukristo ni wa Kristo, wa tabia za Kristo, wa maono ya Kristo, wa mitazamo ya Kristo. Iko mbali sana na nyie mliovaa nguo nyeusi hapa. Naweza kuthubutu kwambia hapa hakuna Mkristo hata huyu. Hapa nyie wote mliovaa nguo nyeusi hapa na wale kule, hapana Mkristo hata mmoja. Unataka jipime kwenye tabia, maisha, vipaumbele vya Kristo, jione kama uko wewe pale. Haupo hata nusu. Haupo hata nusu. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza ukakiform kwenye hii dunia, mtu anayewaza zaidi ya nchi, zaidi ya kanisa, zaidi ya dunia, asiuawe, asitekwe, asichukuliwe adui. Mwite, zungumzeni naye tena. Zungumzeni naye tena. Semeni unamaanisha nini? Kama mimi najua kuna siku nitaitwa. Kama nitakuwa hai tu niko salama, kuna siku nitaitwa. Kuna siku nitaitwa. Utaona nitasema. Nitasema hata wasipoyafuata, lakini watayaadhimisha.
Yaani atasema ila duniani pana watu wana Mungu. Duniani pana watu wana akili ya kimungu. Duniani pana watu wanaishi mbele ya dunia inapoishi. Wenyewe wametangulia mbele sana. Mimi ni moja mtu najua na matumizi mazuri sana ya akili. Yaani ibada hizi, ibada na maandiko yanayosoma haya yamenifanya niwe mtu fulani naweza kuivusha dunia. Dunia naweza kuivusha kwenye jangwa. Dunia na asife mtu. Dunia naweza kuivusha kwenye jangwa kwa mguu, asife mtu. Wakala wakiwa jangwani, wakapata kivuli, kivuli kabisa, wako jangwani. Wakapata maji, maji ya baridi wakiwa jangwani. Alafu wakapata na air condition wakiwa jangwani. Mimi ingawa ibada ninazofanya naendelea kufanya, ziblashi vizuri. Ziblashi vizuri. Mimi naweza kuivusha dunia jangwa. Sio kama unaijua jangwa huko. Ujue lina kilomita ngapi mpaka liitwe jangwa. Hafi mtu kirahisi. Nimekwambia mimi naweza kuivusha dunia jangwani, asife hata huyu. Sa mawazo yale walio nayo Waarabu, mimi naonaga pa kupita ni pepesi. Walipitia eneo moja tu kwa Mtume Muhammad. Alihamasisha mwanadamu asimuumize mwingine. Alihamasisha mwanadamu awe mwaminifu sana, asiibe cha mtu, asiharibu cha mtu. Waarabu wamepita pale. Wamepita pale. Hakuna wazo kubwa limewavusha Waarabu. Ni sera za Mtume Muhammad. Alikomaa, cha moto alikipata, fimbo alitandikwa, kuumizwa aliumizwa. Lakini dini ni wazo. Kuform dini. Kwa mfano mimi niwe tu na nafasi huru hivi. Huru, Mungu apende. Mimi siwezi kuform dini.